Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk hii leo katika taarifa yake kupitia katika kikao cha 56 cha Baraza la Haki za Binadamu kilichoanza leo Juni 18 mjini Geneva, Uswisi, ameeleza wasiwasi wake juu ya athari mbaya za migogoro ya kimataifa inayoendelea kwa raia, akibainisha ongezeko la asilimia 72 la vifo vya raia kwa mwaka jana 2023. Aidha, amesisitiza haja ya haraka ya amani na kukosoa tofauti kati ya ufadhili wa kibinadamu na gharama za matumizi ya kijeshi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kupinga kauli za chuki, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyaeleza mataifa ulimwenguni kote kwamba yana wajibu chini ya sheria ya kimataifa kuzuia na kupambana na uchochezi wa chuki na badala yake kuhamasisha kutambua utofauti, kukuza maelewano na mshikamano. Na utafiti mkubwa kuhusu mitazamo ya watu kwa wakimbizi kote kaskazini na kusini mwa ulimwengu unaonyesha kwamba ingawa uungaji mkono wa upokeaji wakimbizi umepungua katika baadhi ya nchi hasa baada ya uvamizi wa Urusi kwa Ukraine, lakini robo tatu ya watu wazima ulimwenguni wanaendelea kuamini kwamba watu wanaokimbia vita au mateso wanapaswa kutafuta usalama katika nchi nyingine. Matokeo ya utafiti huo uliofanywa na kampuni ya Ipsos kwa kushirikiana na UNHCR umeeleza kuwa watu waliohojiwa katika nchi zenye utamaduni wa muda mrefu wa kuwahifadhi wakimbizi kama vile Uganda na Kenya kwa ujumla wanaonyesha matumaini ya juu kuhusu ushirikiano wa wakimbizi na matokeo yake chanya. Mwisho wa muhtasari wa habari.